Hilo jina na ukiliita utaokolewa. Wewe mama wa Lifro, jina la Yesu liko na uwezo wote. Labda kuna majina mengi, ni kweli, kuna majina ya watu wakubwa duniani, lakini hilo jina la mtu mkubwa duniani haliwezi likabadilisha maisha yako. Lakini iko jina, sema iko jina, sema iko jina liliyopeanwa kwa ajili yako na mimi.
Iko jina. Iko jina. Amen.
This is a name ambao tumewaletea watu wa Lifro. This is a name ambao tumeletea wazee wa Lifro. This is a name ambao tumeletea wapendwa wa maeneo haya. Oh my Father, Ngai ũyũ ndio ameingia kubadilisha hali yako yote. Ako na uwezo wa kubadilisha. Yule aliambia Isaka alimo wakati wa kiangazi, yeye ndiye Mungu wetu tu. Japokuwa economy ya Kenya haijakuwa vile tungetaka iwe, lakini iko jina tukiliita, hiyo biashara yako haihitaji mambo mengi, haihitaji fimbo ya Musa, haihitaji mawe ya Daudi, haihitaji maji ambayo watu wanaiendea. Kila hiyo biashara inahitaji, hiyo jamii inahitaji, ndoa yako inahitaji jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ukiliita mambo yako itabadilika. Ukiliita litainua mahali yako yote, kwa sababu yeye ndiye aliyesulubiwa kwa ajili ya mambo yako yote. Unahitaji damu ya Yesu, tunahitaji damu ya Yesu. Hiyo ndiyo itaondoa mambo yote. Watu wamekimbilia mambo mengine duniani ambayo haiwezi kabadilisha maisha yao, lakini iko damu ambayo ilimwagika kwa sababu yako na mimi. Yeye ndiye tumekuja kutangaza, yeye ndiye tumekuja kuwaletea, na kuna uwezo huo.
Amen.
Sisi tunaitwa Extra Faith Church na tuko hapa Canaan. Utaingilia tu hapa, kuna car wash hii ya chini, mahali kuna Gracious Furniture. Ukiingia tu kuna kanisa kubwa ya mabati ya blue, hapo ndipo tuko. Na mahali pale hatuhubiri mambo mengi, tunahubiri Yesu aliyekufa kwa ajili yetu.
Amen.
Tunahubiri juu ya Kristo aliyetolewa kwa ajili yako na mimi.
Oh yes.
Njoo mahali pale na utapata kuokolewa na hiyo damu ambayo tunahubiri. Hatuko hapa kwa muda mrefu. Ningetaka kuleta mtumishi wa Bwana ambaye Bwana amemwandaa kwa ajili yetu. Na mimi nakuomba ukiwa kwenye nyumba, hata kwenye biashara yako, wewe fungua masikio yako na utapokea Kristo. Atabadilisha hiyo hali ambayo imefika mwisho. I want to tell you today, if you believe, Jesus will change everything. Tell your neighbor, if only you believe.
If only you believe.
Ambia jirani yako, if only you believe.
Only you believe.
Hii jina litabadilisha hali yako yote. Huyu Yesu aliyetolewa kwa ajili yetu atabadilisha hali yako yote. Haijalishi yale ambayo unapitia. Inaweza kuwa ni jamii yako, umefika mwisho na hiyo jamii. Usitoroke. Wewe mkaribisha Yesu, mwambie Yesu, mwana wa Mungu, ninakuita kwa ajili ya jamii yako. Hakukufa bure, alikufa hata kwa ajili ya jamii yako.
Hallelujah.
Jesus, Jesus, he died because of everything.
Jesus. Jesus.
Weka mikono yako juu tumkaribishe mtumishi wa Bwana. Ninapoenda kuomba dakika hii, mimi nataka ukiwa mahali uliko, hata kama uko kwenye biashara ama unapita njia, we are here to tell you one thing. If only you believe, Jesus will change everything. Kwa hivyo ukiwa kwa biashara yako, wewe tupatie masikio yako na Bwana atakubariki. Ukiwa kwa nyumba yako, wewe tupe masikio yako na Bwana atakubariki. And I know the Bible says neno moja tu linaweza badilisha maisha yako. Iko jamaa anaitwa Nicodemus aliyemtembelea Yesu usiku. Yesu akamwambia kila unahitaji sio utajiri, sio mambo ya dunia, kila unahitaji ni uamini Kristo aliyekufa kwa ajili yako. Wewe mzee wa Lifro, sio mambo makubwa, ni kuamini huyu Yesu. Baba, katika jina la Yesu.
Tunabariki jina lako hilo lenye mamlaka na lenye ukuu wote, hilo ndilo tunaliinua kwenye maeneo haya ya Rifro. Baba, tunatangaza hakuna mwingine wa kuabudiwa, hakuna mwingine wa kuinuliwa, ni wewe tu wa pekee uliyekufa msalabani kwa sababu ya wazee wa Rifro, uliyekufa msalabani kwa sababu ya mama wa maeneo haya, uliyekufa msalabani kwa sababu ya kijana ambaye amefika mwisho. Wewe ndiye tunakuita jioni ya leo na usiku wa leo ya kwamba Bwana ushuke na ukatawale maeneo ya Rifro. Kila ange ya maeneo haya tunaipeana mikononi mwako. Njoo Bwana wa mbinguni, shuka kwa sababu ya huyu mama, shuka kwa sababu ya huyu mzee, shuka kwa sababu ya kijana huyu, shuka kwa sababu ya watu wako. In the mighty name of Jesus. Huyu ambaye amekuwa akilia, Bwana tunakuita jioni ya siku ya leo ya kwamba ukatembele watu wa Rifro kupitia neno lako. Tembelea wazee wa maeneo haya, tembelea vijana wa maeneo haya, tembelea wamama wa maeneo haya. Wewe ndio uko na uwezo wa kubadilisha hali, na wewe ndio tunayekukaribisha Bwana, ukatawale, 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 ukatawale. Tawala biashara za maeneo haya, tawala kila jamii, tawala kila familia, kwa jina la Yesu Kristo. Father, we bless you and we give you the glory. In Jesus' mighty name we pray.